Basi tunamshukuru Mungu kwa siku njema tena. Nialike wasikilizaji, watazamaji, na hasa kwa namna ya pekee nialike wazazi, walezi, walimu na wataalamu wenzangu wa afya pia, hasa wale wanaofanya kwenye vituo vya kutolea huduma za mama na mtoto, lakini na madaktari wengine kwa ujumla, ili tuweze kujifunza kwa pamoja namna ya kutambua dalili za magonjwa ya akili kwa watoto na vijana. Basi kabla ya kuanza tuombe. Baba mwema, tunakushukuru tena kwa wasaa huu. Endelea kuwa nasi, endelea kutuongoza wewe, kutufundisha, kwa jina la Yesu, amina. Jifunza dalili za magonjwa ya akili ya watoto na vijana. Yawezekana ikawa na somo letu la mwisho kwenye mtiririko huo, na kesho na siku zilizobaki chache tutaangazia masomo mengine. Matatizo haya yako mengi kwa ujumla wake, lakini nitajaribu kupita kwa haraka kwa makundi ya magonjwa hayo ili kuweza tu kutambua. Lengo kubwa itakuwa ni kutambua dalili hizo ili tuweze kuwafikisha kwenye huduma. Nitaanza na kundi mojawapo kubwa la magonjwa yanayoathiri ubongo, inafahamika kama mtindio wa ubongo. Tulishasema mtu ni ubongo. Kwa hiyo magonjwa haya dalili zake kubwa, mtoto anakosa uelewa na ufahamu wa kujifunza. Anashindwa kufuata pia ule mfuatano wa ukuaji wa mtoto, zile hatua za ukuaji wa mtoto. Tunajua kuna hatua mbalimbali za ukuaji, hasa kama nilivyosema pia kipindi kile cha miaka 5 ya kwanza ndio ukuaji unatokea kwa haraka sana. Kwa hiyo dalili kubwa za mtindio wa ubongo ni kama mtoto kushindwa kukaza shingo kwa wakati, kushindwa kutambaa kwa wakati, kusimama kwa wakati, kutembea kwa wakati, kuongea kwa wakati, mtoto kushindwa kudhibiti hali ya kujisaidia haja ndogo na kubwa kwa wakati, kushindwa kula na kadhalika na kadhalika. Zile hatua kubwa za ukuaji kwa mtoto zinakuwa zimeathirika. Na sasa tatizo hilo linakuwa na viwango tofauti tofauti. Mara nyingine kiwango ni kibaya kabisa, ndio tunasikia watu wanasema mama fulani alijifungua mtoto na wala hatukupata taarifa kwamba yule mtoto alifariki, lakini yuko ndani. Yuko ndani, amelala kitandani, ni wa kusaidia kila kitu. Kila kitu, hawezi kutembea, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote, ni wa kulala tu kitandani. Hii ni mtindo wa ubongo wa kiwango cha juu kabisa, profound mental retardation, intellectual disability. Inayofuatia baada ya hapo dalili kama hizo, lakini yenyewe kuna unafuu kidogo, walau anaweza kujimudu kwa kiasi fulani, lakini hicho kiwango kinachofuatia atakuwa sasa ana ulemavu wa kimwili, viungo vya mwili. Na kiwango cha chini zaidi hapo, kile cha kati, yawezekana tusione sana mapungufu, lakini tutaona shida kwenye kujifunza kwake nyumbani, lakini hata darasani, hata kuwa na uelewa mzuri kwenye kujifunza darasani au nyumbani pia kwenye kufuata maelekezo, kufanya shughuli za nyumbani na kadhalika. Lakini kile kiwango cha chini kabisa ni watoto ambao yawezekana wanaonekana wako sawa, lakini kikubwa tumesema hataweza kusoma kwa mfumo wa elimu wa kizungu, hataweza kusoma na kufikia kiwango cha juu kwa sababu uelewa wake unakuwa mdogo zaidi. Ataweza kujifunza kazi fulani fulani ndogo ndogo, stadi fulani fulani ndogo ndogo na kuweza kujimudu. Hiyo ni kundi mojawapo. La kundi la pili ni linaambatana na hilo pia, kutokana na kuathirika kwa ubongo, inaitwa learning disabilities, kujifunza. Watoto wengine wanakuwa na shida ya kujifunza hesabu tu, wengine wanakuwa na shida ya kujifunza kuandika tu, wengine wanakuwa na shida ya kujifunza kusoma tu, au wengine inawezekana ni mchanganyiko. Haya pia ni magonjwa ya akili yanayohusiana na mfumo wa ubongo wa kujifunza, uelewa ule wa darasani tunaongelea. Lakini aina nyingine ya magonjwa, kundi lingine ni magonjwa yanayohusiana na mfumo wa maongezi, communication disorders, na hii sasa itakuwa pia kwa viwango tofauti tofauti. Kawaida tangu mtoto anavyozaliwa miezi michache na nini atakuwa anapiga piga makelele, hayaeleweki, baada ya baba ba ma hivyo. Alafu baada ya hapo mama baba ataunganisha neno. Kwenye mwaka na nusu hapo miaka miwili mtoto anatakiwa aweze kusema maneno mawili: naomba maji, nataka kula na kadhalika, na inaendelea hivyo. Alafu mtoto wa miaka 5 anaongea kabisa maneno yote kama mimi na wewe. Kwa kwenye hatua hizo za ukuaji sasa, tutakapoona mtoto amechelewa, yawezekana ana shida hiyo ya mfumo wa maongezi, na hivyo ni muhimu kumpeleka kwenye huduma. Japo wataalamu wenzetu wa, nimesema wale wa huduma ya mama na mtoto, mama anamwambia mbona mtoto haongei, akienda kliniki, mbona haongei, mbona amechelewa kutembea, mbona nini, anaambia usiwe na wasiwasi. Hapana, ni lazima mama awe na wasiwasi. Kwa hiyo mama usisubiri, ukienda kwa mtaalamu mmoja kwa kuambia usiwe na wasiwasi, nenda sehemu nyingine ili mtoto apate huduma mapema, kwa sababu si kitaalamu tunajua jinsi atakavyochelewa kupata huduma. Ndio mfano kwa matatizo ya mfumo wa kuongea, misuli ya ulimi na mdomo itakaza, na hivyo itakuwa ngumu sana kumfundisha baadaye. Tatizo lingine pia, kundi la matatizo mengine na utoaji wa taka za mwili, haja ndogo, kuweza kudhibiti haja ndogo na haja kubwa. Tunaona watoto wengi wana matatizo haya. Kawaida katika mfumo wa hatua za ukuaji mpaka kwenye miaka 4 5 mtoto anatakiwa ameshaweza kudhibiti haja ndogo na haja kubwa, kwa maana kwamba asiweze kujikojolea kwenye nguo wala kitandani, wala asiweze kujisaidia haja kubwa kwenye nguo wala kitandani mpaka miaka 4 5. Inatofautiana hapo kwa wavulana na wasichana, lakini kwa ya haja ndogo na haja kubwa, lakini kwa wastani miaka 4 5. Lakini tunaona kuna watoto wana miaka 7, 8, 10, wengine wako sekondari miaka 14, 15, wana matatizo haya ya kujikojolea na kujisaidia. Haya pia ni matatizo makubwa. Na kosa lingine wazazi tunafanya, mtoto kama huyu unampeleka shule ya bweni, ndio unaharibu kabisa, kwa sababu atajikojolea, wenzake watajua na hivyo watamwaibisha. Kwa hiyo watoto kama hawa wametatizwa haya mawili, wao yanaambatana pia na hali ya kukosa kujiamini, hali ya sonona, inaathiri pia masomo yao, kwa sababu wanakuwa wanajisikia vibaya, kwa sababu watu wengi wanakuwa wanajua. Ndio maana nashauri watoto wenye matatizo kama haya wakae nyumbani ili wazazi waendelee kuwatibia na wanapopata nafuu ndio tunaweza kufikiria kuwapeleka shule za bweni. Matatizo mengine ni ya ulaji. Ulaji, tunajua kuna watoto kwa hatua mbalimbali za ukuaji, watoto wadogo mpaka wana shida ya kula, wengine wanakataa kula, wengine kwenye kutafuna, wengine kwenye atakula afu kama anakuwa anajitapisha. Kwa hiyo kuna aina tofauti tofauti hapo. Pia ukiona mtoto wako hali ulaji wake si wa kawaida, ujue ni tatizo, inawezekana ni tatizo. Kwa hiyo ni vizuri kuona wataalamu ili waweze kuchunguza na kujua kama kweli ni tatizo au ni hali ya kawaida. Mara nyingine watu wanarithi, ukiangalia kwenye familia hata mama mwenyewe si mlaji, baba si mlaji, lakini kama ina tofauti sana mpaka inaathiri afya ya mtoto, anapata kama utapiamlo na nini, hii ni hatari, ni muhimu kupata matibabu. Magonjwa mengine ni ya mfumo wa ubongo na mishipa ya fahamu, yako kwenye viwango tofauti tofauti. Zaidi dalili zake kubwa ni hali ya mtoto kushindwa kuwasiliana na wenzake, lakini kushindwa kudhibiti hisia zake, lakini pia kuwa anafanya shughuli fulani au michezo yake ni ile ya kujirudia rudia. Watoto wa aina hii unakuta mfano mama ametoka, kawaida mtoto ni mama, tumesema mama ametoka, akirudi mtoto wa kawaida ambaye hana shida atamfurahia mama, lakini mtoto kama huyu unakuta hajui hata kwamba huyu ndio mama nani, yuko tu, yuko kwanza anapenda kujitenga, yuko peke yake, anafanya michezo yake fulani ya kujirudia rudia, kama ndio kuchezea tu mchanga, kama ndio kuchezea magari tu, kama ndio kufanya nini, kuzunguka zunguka.
Zaidi dalili zinakuwa kama hizo, lakini dalili kubwa ya magonjwa haya, nimesema yako viwango tofauti tofauti, ni kundi zinaitwa autism spectrum disorders, au kwa neno moja la Kiswahili kwa ugonjwa mmojawapo usonji. Dalili kubwa pia ni kukosa kuongea, shida katika kuongea, au inawezekana akaonekana kama bubu kabisa, au akawa anaweza kuongea lakini kwa kiasi fulani, ikiwa ni chini ukilinganisha na umri wake. Kwa magonjwa hayo pia ni magonjwa ambayo yanawapata sana watoto. Lakini magonjwa mengine ni ya kukosa umakini na kukosa utulivu. Kwa Kiingereza ni attention deficit hyperactivity disorder. Mtoto anakosa umakini, anakosa utulivu, atakuwa ni watoto wale ambao tunaona anakuwa na hangaika hangaika sana, hawezi kutulia kwenye kiti akakaa kama ni kanisani au darasani au wapi. Atakuwa anakimbia kimbia, anapanda kwenye viti, kwenye madirisha, anarukaruka huku na huku, anapanda kwenye miti, atashika vitu vya hatari hatari, nyaya za umeme na nini. Lakini wanapenda pia kupiga makelele, hawezi kusubiri zamu yake, anaongea, anaingilia maongezi. Lakini mtoto anakosa umakini kwa maana ya kwamba anashindwa kumaliza kazi zake za shule, anashindwa kutulia kwa maana kama amekaa ametulia, anatakiwa atulie hapo darasani asikilize, mtu amepita ameshageuka. Kwa ni ugonjwa wa kukosa umakini na utulivu, na huu pia ni ugonjwa ambao unawapata sana watoto, hasa wale wa umri wa kwenda shule. Magonjwa kundi lingine ni yale ya tabia. Magonjwa ya tabia. Kuna ugonjwa ndio watu wanasema watoto watukutu. Ni watoto ambao atakuwa anafanya mafujofujo, anapiga wenzake, anaiba, sijui anafanya nini. Matukio yale anaenda kinyume na sheria. Ni mtoto anafanya matukio yale, na watoto kama hao mara nyingi utakuta wanaangukia kwenye mikono ya sheria kwa sababu atafanya matukio yale ya uvunjaji wa sheria, kupiga, sijui anapiga wanyama, sijui amepiga watoto wengine, sijui amefanya matukio. Hii ni ugonjwa wa tabia, conduct disorder. Lakini pamoja na huo ni ugonjwa wa kutokutii. Sasa ni ngumu sana kutafsiri maneno yake kwa Kiswahili kwa sababu bado hatujapata maneno yake sahihi. Ni mtoto anakuwa yeye haogopi watu wazima, haogopi mamlaka. Mtoto tunategemea kama tunavyosema kwenye malezi, lazima ajue nafasi yake, ajue huyu ni mtu mzima. Lakini watoto wenye shida kama hii, oppositional defiant disorder, yeye haogopi, unamtuma hafanyi, unampa maelekezo haya hafuati. Lakini ni tatizo la kitabia, ni ugonjwa wa kitabia. Lakini magonjwa mengine ni ya kuchanganyikiwa. Sasa hapa nimeshaenda kwenye magonjwa, nimeshavuka kwenye magonjwa ya watoto wakubwa, vijana, ambao pia anaweza kuwapata watu wazima. Ndio tumesema magonjwa kama haya inawezekana kijana akabadilika, akawa hajijali tena usafi wake, ameacha manywele tu, atakuwa hajihudumii tena, labda alikuwa msafi lakini anakuwa mchafu mchafu, ngozi zinachanika, anapata pia fikra kwamba labda kuna watu wananifuatilia wanataka kunidhuru, anapata labda anasikia sauti za watu ambao hawapo, labda anaona watu au vitu ambavyo watu wengine hawaoni, labda anapata mawazo ya kudhuru watu au kujidhuru yeye, na mara nyingine ndio mawazo yale ya kujiua au kujaribu kujiua kabisa. Mara nyingine wanaongea sana, anakuwa anaongea sana, anaonekana ana nguvu sana. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya dalili za magonjwa ya kuchanganyikiwa. Nitamalizia na kundi la mwisho kwa sababu muda wetu umeisha, na mengine labda tutapata wakati mwingine. Magonjwa ya mfumo wa hisia, zaidi ugonjwa wa sonona. Mtoto sasa hapa nimesema ni kijana tayari, yanaendana kwa umri, kwa hiyo itakuwa ni umri ule ulioenda vijana, atakuwa na hali ya huzuni, kukata tamaa, kushindwa kufanya shughuli zake, kukosa mwamko wa kufanya vitu, kukosa usingizi, mwili kuchokachoka, mwili kuuma, kujisikia hana nguvu, kushindwa kuwa makini, atakuwa anasoma lakini haelewi. Lakini ugonjwa huu wa sonona mara nyingi unaambatana na mawazo ya kuona maisha hayana maana na ile dalili kubwa ya kutaka kujiua au kujaribu kabisa kujiua.
Sasa kwa leo nimesema tu kwa ujumla magonjwa hayo machache ili tupate mwanga na tutambue, lakini wakati mwingine yawezekana tukajikisho tu kwenye huduma. Mungu atubariki.